Kariakoo Derby, miaka 10 ya matukio ya kibabe. Nikwambie tu kuwa Machi 8 mwaka huu itakuwa ni Jumapili ya 10 tangu tumeuanza mwaka 2020, ambapo watani wa jadi Yanga na Simba watakuwa wakipambana kuzisaka pointi tatu muhimu. Ni kipindi ambacho unaweza kusema kwamba dabi ya Kariakoo inatimiza muongo mmoja tangu mwaka 2010. Najua macho na masikio yako kwa pamoja ni milango ya fahamu ambayo ipo tayari kujua ni vitu gani vinazungumzwa juu ya mchezo huu. Kuna matukio yalijitokeza na kamwe hayawezi kusahaulika kuhusiana na mechi hii, ingawa wakati mwingine ni ngumu kukubali ukweli. Global TV Online inakuletea orodha ya matukio ambayo ni ngumu kusahaulika kwa kipindi hiki cha miaka 10 ya mechi ya watani wa jadi wanaotoka katika maskani moja kule Kariakoo jijini Dar es Salaam. Tukio la kwanza ni kadi nyekundu. Mpaka sasa kuna wachezaji 6 ambao wamekumbana na kadi nyekundu katika kipindi hiki cha miaka 10 kutokana na presha kubwa ya mchezo huo ambayo inawafanya wachezaji wengi washindwe kukubaliana nayo. Haruna Niyonzima, Mbuyu Twite, Abdi Banda, Jonas Mkude, Janvier Besala Bokungu na Hassan Ramadhan Kesi ni wachezaji ambao walionyeshwa kadi nyekundu kwa nyakati tofauti, lakini ni katika mchezo uliozikutanisha timu hizo, ingawa kadi za Banda na Mkude ndizo zinazobaki kuwa na historia kubwa kwa kuwa wachezaji hawa walionyeshwa kadi hizo kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza. Tukio la pili ni bao la utata, bao lililofungwa na mshambuliaji raia wa Burundi Amisi Jocelyn Tambwe. Hii ilikuwa ni Oktoba mosi mwaka 2016 ambapo mshambuliaji wa Yanga Mrundi Amisi Tambwe dakika ya 26 akipokea pasi ndefu kutoka kwa Mnyarwanda Mbuyu Twite, bao ambalo lilidumu kwa dakika 61 kabla ya Shiza Ramadhan Kichuya kusawazisha kwa mpira wa kona ulioingia moja kwa moja bila kuguswa mnamo dakika ya 87 ya mchezo. Bao la Tambwe lilisababisha athari nyingi. Miongoni mwa athari kubwa zilizotokea siku hiyo ilikuwa ni viti zaidi ya 220 kung'olewa na mashabiki wa Simba baada ya refa tu kukubali bao ambalo lilionekana wazi Tambwe aliukontrol mpira kwa mkono kabla ya kuuweka wavuni, na ndiyo tukio lililozaa kadi nyekundu ya Jonas Mkude. Tukio la tatu ndani ya miongo ya muongo mmoja wa mechi ya watani wa jadi ni kufukuzwa kwa makocha. Yaani sio tu kung'oa viti, lakini mpaka kufukuzwa pia kupo. Ukipoteza tu pambano la watani wa jadi, haijalishi wewe ni kocha kutokea wapi, una CV gani, lazima uwe kikangoni bila kupenda. Disemba 25 mwaka 2013, kocha mkuu wa Yanga Mholanzi Ernie Brandits alishindwa kuendelea na kazi yake kutokana tu na kupoteza kwa mabao 2-0 kwenye mechi ya Simba dhidi ya Yanga kwenye pambano la nani mtani jembe. Mchezo huo haukuwa wa mashindano, ulikuwa ni maalum ulioandaliwa na wadhamini na ulitakiwa kuchezwa mchezo mmoja tu. Wapo waliouona mchezo huo kama bonaza, lakini Yanga hawakujali mafanikio ya kocha huyo kwa kipindi hicho na badala yake wakakubaliana aondoke. Sababu kubwa ilikuwa ni kupoteza mechi hiyo, ingawa ilikuwa haina umuhimu mkubwa. Tukio la nne ni matokeo ya kibabe. Hapa tuanze na mechi ya mwaka 2011-2012 ambapo Simba iliwavurumishia kipigo cha mbwa mwizi watani zao Yanga, kipigo ambacho mpaka leo kinaendelea kuwatesa mashabiki na wapenzi wa Yanga. Simba iliibuka na ushindi wa mabao 5-0. Mabao ya Simba yalifungwa na Emmanuel Arnold Okwi aliyeweka kambani mabao mawili, huku mshambuliaji Felix Momba Sunzu, golikipa Juma Kaseja na marehemu Patrick Mutesa Mafisango wakifunga bao moja moja. Mwaka 2013 ilikuwa ni kama Yanga wanataka kulipa kisasi, ambapo kipindi cha kwanza walimaliza wakiwa mbele kwa mabao 3-0, mabao ambayo yalifungwa na Mrisho Khalfan Ngassa na Hamis Kiza ambaye alifunga mabao hayo dakika 35 na dakika ya 45, na mashabiki wa Yanga wakijinasibu kwa kiasi kikubwa kwamba mechi imeisha na wanarejesha kipigo ambacho walikipata mwaka mmoja nyuma cha mabao 5-0. Mambo ambayo yalibadilika na yakawa tofauti kabisa kipindi cha pili, ambapo Simba walikuja na kasi ya ajabu na kuweza kusawazisha mabao yote matatu. Mabao ya Simba yalifungwa naye Gilbert Kaze, Ditram Mombeki pamoja naye Joseph Owino. Lakini Januari 4 mwaka 2020 ni mechi ambayo haiwezi kusahaulika kwa mashabiki wa Simba, ambao waliingia kifua mbele wakiamini kwamba kikosi chao kitaenda kufanya mauaji ya kutisha dhidi ya watani wao Yanga, ambapo kipindi cha kwanza Simba waliondoka wakiwa mbele kwa goli 1-0, na dakika 47 tu ya kipindi cha pili Simba wakaandika bao la pili kupitia kwa Deo Kanda, mabao ambayo yalidumu mpaka dakika 49 kabla ya Balama Mapinduzi kuachia shuti kali lililomshinda mlinda lango wa Simba Aishi Salum Manula na lile la dakika ya 53 la Mohamed Issa Banka na kufanya mechi hii kumalizika kwa sare ya mabao 2-2. Tukio la tano na la kusikitisha au la kufurahisha kwa upande mwingine ni kisa cha Ibrahim Ajib dhidi ya Haruna Niyonzima. Uhamisho uliotikisa na kufurahisha ni usajili wa Juni mwaka 2017 ambapo Ibrahim Ajib Migomba alivuta mkwanja akasajiliwa Yanga kwa mkataba wa miaka 2, huku Haruna Niyonzima ikisemekana alichukua zaidi ya shilingi milioni 110 akatua zake Simba ambapo alidumu kwa miaka 2. Mwaka jana wakati dirisha kubwa la usajili, Ajib amerudi Simba, wakati Niyonzima alirejea kwa Rwanda akikipiga kunako klabu ya AS Kigali, na baadaye kunako dirisha dogo la Januari mwaka huu alirejea kunako kikosi cha Young Africa, timu ambayo anaipenda mwenyewe kutoka moyoni. Na kubwa zaidi, wote hawa wanatarajia kukutana Machi 8 mwaka huu kwenye dabi ya Kariakoo. Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, hayo tu ni baadhi ya matukio ambayo kwa kiasi kikubwa wapenzi na mashabiki wa soka hawayawezi kuyasahau kwa namna moja ama nyingine. Makala hii imeandaliwa na Abdul Ghafal Ali na kusomwa kwako nami Hussein Msoleka.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.